Yesu asifiwe sana wapendwa katika Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aliye hapa mbele yako ninaitwa Beastus Barnett. Kwanza ningependa kumshukuru Mungu kwa nafasi na muda wakati niliopata mimi kuwa mahali hapa. Hayakuwa maono yangu kufika mahali hapa, lakini namshukuru Mungu na kupitia ambasada yake Madam Evarada. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza ningependa kumshuhudia Mungu kwa vitu vichache ambavyo ni muhimu sana.
Mm.
Vipo vingi, lakini nashuhudia vichache.
Mm.
Katika maisha yangu mimi mpaka kufikia hatua umri huu hapa, nimepitia changamoto nyingi za nguvu za giza zikinisumbua.
Mm.
Lakini kupitia uwezo wa Mungu, deliverance iliyofanyika mwaka 2020 ikanifufua upya katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wow.
Nimeishi katika kumtafuta Mungu. Unajua ukishapata deliverance lakini bado kuna changamoto zinakufuata hapa nyuma na pale.
Mm.
Sasa unahangaika uzishinde vipi, lakini kutokana na ile hali bado unakuwa unajua ni bado ni mchanga katika kumtafuta Mungu, inakuwa nakupatia ugumu katika kumtafuta Mungu zaidi.
Mm. Mm.
Nimehangaika sana mpaka naenda kumaliza shule kufikia mwaka jana, na changamoto ilikuwa kubwa ni kwamba nikiwa huku Mwanza nikitaka kumtafuta Mungu namtafuta Mungu katika viwango vikubwa. Ni kitendo cha kurudi nyumbani, weakness inakuwa kubwa sana, yaani kumtafuta Mungu inakuwa ni changamoto. Inafikia mpaka kipindi kwenda mimi kanisani inakuwa by force. Mzazi anakufanyia, yani anatumia jitihada kubwa wewe kulazimisha kwenda kanisani au kufanya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa miujiza mikubwa iliyofanyika ya Mungu, sijui ifanyika vipi.
Mm.
Lakini nasema tu kwamba kikubwa, kila mmoja aliyefika hapa jaribu kuwa ambassador wa mtu mwingine ambaye hajafika mahali hapa ili aweze kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wow. Amen.
Mimi nitawapatia ushuhuda mmoja kwamba kuna madamu wangu anaitwa Madamu Evarada ambaye ni mmoja wenu huyu hapa.
Mm.
Mwaka jana walikuja nyumbani na mwinjilisti mmoja, lakini sikujua malengo yao ni nini.
Mm.
Kupitia wao walisababisha mimi ninaanza kuingia kanisani kwa mara ya kwanza kwa nguvu, na sio kutumia forcement kwamba inabidi uende kanisani. Ni mimi mwenyewe ifike Jumapili naenda kanisani.
Mm.
Na kikubwa kingine ninachomshukuru Mungu zaidi, nilikuwa ni mtu ambaye hata baada ya kupata nguvu ya kuwa naenda kanisani, nikifika kanisani muda wa kufanya ibada, yani ni mtu ambaye nipo kama robot.
Mm.
Yaani wakisema kusifu ni mtu ambaye nimesimama, yani kama mtu aliyepigwa shoki fulani, hatingishiki wala nini. Zitaimbwa pambio zote nini, sijui okota juu, anaupenda sana wewe. Okota juu, mimi niko tu hapa. Yaani nafikia mpaka kipindi ukienda nyumbani wadogo zangu wanasema ni kaka upo kama robot kanisani. Udance ufanye nini? Wenzako wanafanya mapambio na sifa, umesimama tu kama robot. Sasa sikujua Mungu ananisaidiaje katika hilo swala kulivuka.
Mm.
Na Mungu, nguvu ya Mungu nikajikuta nimeingia praise. Kuingia praise ile bado, lakini si ile morali ya kufanya kuwa na shauku ya kuendelea kuimba mpaka kucheza ikawa ipo, lakini nikiangalia kwa nyuma nilikuwa ni msanii wa nyimbo za kidunia, ni dancer.
Mm. Mm.
Kwa nini nilikuwa naweza huko kanisani nashindwa?
Mm.
Cha ajabu Mungu mkubwa, mpaka nimekuja kupokea sifa kwa mwalimu wangu Madam Evarada siku ya Jumapili iliyopita. Alipongeza akasema kwamba Beastus leo umecheza kanisani. Yaani kitu ambacho mpaka nimeenda nyumbani nasimulia kwamba kwa mara ya kwanza leo nimecheza kanisani.
Wow.
Sio kucheza kutingishika, yaani mpaka kurukaruka.
Wow.
Na kwa wengine ambao nadhani nimekaa pale wameniona kidogo mtu ambaye nina shamba shamba tazani kapigwa pilipili mdomoni.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo namshukuru Mungu sana kwa viwango vingi vikubwa alivyonitendea. Na ushuhuda mwingine mkubwa ambao napenda kumshukuru Mungu ni kwamba baada ya kukaa na Madam Evarada ni kama amekuwa guide wangu katika vitu vingi ambaye ananisimamia.
Amina. Mm. Mm.
Na mpaka kuingia kwenye funga nilikuwa siwezi kufunga kikweli.
Mm.
Ninavyoongea hivi sasa ninafunga za siku 7 kwa maisha yangu tangu kuzaliwa duniani mpaka sasa. Ni mara yangu kufunga mara 7, yani siku 7.
Wow.
Ilikuwa kitu ambayo haiwezekani maisha yangu yote. Unaweza ukafunga masaa matatu mawili umeshafungua.
Mm.
Na kitu kibaya mimi kiukweli bwana, mimi kwenye hapa ni mtamu sana.
Mm. Alafu mwili unagonga.
Hata kama ni kidogo, fungua tu itafunguka yenyewe. Asikwambie kwa Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kupitia leo nimeweza kufunga siku 7, na kikubwa zaidi ambacho mimi naona ni kikubwa sikukitarajia ni baada ya kupewa information na madamu wangu kwamba tutakuwa na gathering prayers huko Mwanza.
Amen. Mm.
Nikajiandaa nimekuja, lakini tukaachana, ilikuwa mida kama sikosei ya saa 3, nikaelekea Nyakato.
Mm.
Kabla ya kufika Nyakato nilifika kwa sponsor wangu mmoja ambaye alikuwa ananisaidia miaka ya nyuma katika masuala yangu ya scientist, maana pia ni project planner katika kufanya projects.
Mm.
Alikuwa ananisponsor vitu vingi sana, lakini kwa kufikia mwaka jana alipata ugonjwa ambao wakienda hospitalini hawauoni ugonjwa, na mpaka ashai kwenda nje ya nchi, alipelekwa mpaka India, lakini amerudi mwaka jana mwezi wa 6, mwaka jana mwezi wa 8.
Mm.
Na leo nimeenda nyumbani kwake, nimefika pale nikawakuta vijana wake na binti zake na wanawake wawili. Nimefika pale sasa imani ikawa inaniambia hebu jaribu kufanya maombi, lakini katika zile funga saba ambazo kwa nimefunga, kikubwa zaidi nilikuwa ninamwombea kwanza yule mzee apate kuinuka.
Mm.
Maana akiinuka kuna project ambayo tulikuwa tunaifanya na yenyewe itainuka, itaendelea kusimama mpaka sasa hivi imesimama kwa ajili yake amelala.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm. Amen.
Nimefika pale nyumbani kwanza nikawa na shauku hivi, yaani kila mmoja anakaa ananitazama kwa hofu na woga. Ina maana mimi hapa nimekuja ni kama jambazi au nini? Na hawa watu si mara ya kwanza mimi kuniona naingia nyumbani kwao. Hii ni mara ya tatu.
Mm.
Kwa nini kila mmoja ananishangaa ni kama mara yake ya kwanza? Na mimi nikaingia tu hivyo kwa kujiamini.
Mm.
Nimefika nyumbani nikawakuta wale mama nikawasalimia, lakini nikaomba naomba nionane na mzee fulani. Nikaingia nikaonana naye. Sasa kipindi naonana naye na wenyewe wakawa wamekuja mule ndani. Sasa kwa nasikia maongezi yalikuwa yanazungumza ni maongezi ya kimungu Mungu.
Mm.
Inakuwaje sasa hivi huyu mtu anakuwa anaongea mambo ya kimungu au kashakuwa mchungaji tayari?
Mm.
Maana wakija hapa wanaongelea ni vitu vingine tofauti mpaka vingine ambavyo viko kinje ya kiheshima, hata ukiangalia umri wangu bado ni mdogo. Leo inakuwaje anaongelea mambo ya kimungu? Alafu ukiangalia nimekuja na kicase bag kidogo.
Mm.
Leo inakuwaje anatembea na case bag kina vitu vichache? Kuna mtu aliyekuwa amenipokea kuangalia sema kuna Biblia mule ndani, sijui alionyeshana kule. Kwa mara ya kwanza naona nimebeba Biblia tena mbili, ya Kiingereza na Kiswahili, na nyumba ya tenzi mule ndani. Kitu ambacho mimi nikifika kwenye ile nyumba kama sina begi kubwa ambayo imejaa makorokoro mengi ya mambo ya scientist hauwezi ukakosa. Lakini kutembea neno la Mungu kwa mara ya kwanza, kwanza ni uvuvuo mkubwa ambao nimepata na nguvu ya kutembea na Biblia. Kwa siwezi kutembea na Biblia. Kwanza ningeshika Biblia mbele za watu naona kama aibu, kujiaibisha.
Mm.
Lakini cha ajabu sasa hivi mimi natembea nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wow.
Baada ya kufika pale nikasema tufanye maombi.
Mm.
Yaani bado ikawa ni amazing kwa mimi kusikia neno kusema kufanya maombi.
Mm.
Tumeanza kufanya maombi, lakini kipindi naanza kufanya maombi na mimi nikaanza kupata wasiwasi. Nasikia wao pembeni mabinti wanasema, scientist leo ni mchungaji. Atamwombea kweli mzee?
Mm.
Kama madaktari wameshindwa. Wamekuja mapasta na mapasta wameombea wameshindwa. Mpaka kapelekwa Kenya sijui kwa mchungaji nani huyo mkubwa kule kwenda kuombea. Mzee ameshindwa kuinuka kitandani. Leo scientist mchezea manyana wa kompyuta ataenda kumuinua mzee na amemshika Biblia naomba.
Mm. Mm.
Yaani kama nivunja moyo, lakini leo nikasema Mungu endelea kunitetea. Hata kama mimi si mtumishi mkubwa lakini ndio nimeanza utumishi, Mungu fanya jambo.
Mm.
Nikaomba Bwana, lakini naomba ikiwa bado na mashaka mashaka. Hivi kwa nikitoka hapa ninaacha nini katika hii familia? Watanifikiria vipi? Watafikiria walikuwa wanafanya utapeli na mzee wake. Nimeomba, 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 naomba. Naomba huko namuuliza Mungu, mbona ufanye changes hata kutikisa mkono? Hayo nasali, lakini hata mzee kwanza atikisiki, ndio kwanza bado amefumba macho amelala. Anapumua kwa vizuri, lakini sema zile yani hana ile ability ya kuweza kuinua, kutikisika au kusimama.
Mm.
Sasa najiuliza hapo nasali, lakini yani mimi ninaposali najua nasali peke yangu, wao watu wananitazama mimi kwa reaction gani inatokea. Nasali, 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 nasali. Nikaona hapa maombi yanaenda kuisha mpaka najikuta narudia maneno yale yale. Nasema Bwana Mungu, katika ile hapa nimemaliza. Hata kama bado mimi si mtumishi mkubwa ndio nimeanza kukutafuta, afanye njia. Maana amesema atakayeomba kwa imani naye atapata kwa imani. Na neno lake linasema kwamba aombaye atapewa, abishaye atafunguliwa, si ndio? Mimi nikamaliza pale kwa imani.
Mm.
Kipindi natoka, nachukua kikesibegi changu, navaa viatu vyangu, natoka nje. Mlinzi ananiambia, dogo, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, unaitwa huko ndani. Kuna nini? Baba kaamka. Kwa mara ya kwanza nilidondosha chozi ya kusema Mungu Baba asante.
Eh. Wow.
Ni kitu ambacho sikuwahi kutegemea kwamba hivi muujiza kumbe anaweza kafanya hata mtu yote wa kawaida ambaye ndo ameanza kumjua Mungu ndani ya miezi miwili.
Wow. Yes. Wow.
Kitu ambacho sikuwahi kutarajia kusema kwamba naweka muombea mtu. Na sio kwamba nilimwombea kwa kumwekea kitu mkononi, hapana. Nilikuwa nimeomba tu, nimesimama zangu kawaida naomba Mungu, lakini mimi naomba nilikuwa bado na mashaka, hivi inakuwa kweli? Maana unajua muda mwingine nafikia hao watumishi wengine wakubwa wana nguvu zingine za ziada au wameshaiva sana katika neno la Mungu, lakini kumbe ni imani. Hata Yesu alisema kwamba ukiwa na imani hata chumbe ni chembe na chembe ya haradali, unaweza uhamishe mlima kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Chembe ya rada. Chembe ya rada. Mm.
Kwa hiyo kuanzia leo sitamwogopa mtu kuhubiri neno la Mungu, sitamwogopa mtu kumhubiria neno la Mungu au kumpatia ushuhuda wa Mungu.
Mm. Wow. Wow. Wow.
Lakini kikubwa nikwambie kitu kimoja cha kuacha mbali na ushuhuda, ni kama funzo na kuasa kwako kwamba usiogope kuwa ambassador wa Mungu.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano ni madamu wangu Everada, amekuwa ambassador kwangu, kitu ambacho mimi sikuwahi kutarajia, kuacha mambo ya kidunia. Sio si mimi nilikuwa muimbaji wa taarabu jamani.
Nyimbo ya kidunia, lakini leo mimi naimba praise kwenye chini ya usimamizi wake. Ni kitu cha ajabu sana. Na nyumbani mimi wananifokea sana, utaimbaje praise wakati wewe ni mwimba taarabu nyimbo za kidunia?
Wow.
Kitu ambacho hakiwezekani, hutoweza praise, lakini mimi leo ninaimba praise. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wow.
Namshukuru Mungu pia kwa muujiza uliofanyika leo, na natumaini sasa katika ile project ambayo tunaifanya Mungu aibadilishe katika nguvu zake, isiwe project ya scientist bali tukafanye project ya kimungu ikafanya muujiza mwingine.
Wow. Wow.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Piga makofi mengi ya shangwe kwa Yesu. Haleluya. Yesu ana nguvu. Mungu ana nguvu. Tumtafute tu. Tumtafute tu. Haijalishi wewe, yani kitu chako kilishashindikana kwa namna gani. Mtafute. Haleluya. Usichoke. Usikate tamaa, mtafute. Wale ambao afu ameongea point kaka. Kuna watu wanga wanaamini mpaka usafiri uende sijui Marekani, uende sijui kwa mtumishi nani. Haleluya. Lakini unashindwa kuelewa kwamba wewe mwenyewe una nguvu ukimwamini Mungu. Kwamba mimi mwenyewe nikisimama na Bwana, haya makorokoro yaliyomo ndani yangu yanaweza katoka. Huko naweza nikaubadilisha. Haleluya. Ni imani kama alivyosema. Naamua kuanzia leo.